Nipende kuwashukuru kwa maandalizi ya adhimisho la leo, na hasa kwa namna pekee sana kuandaa hawa watoto wetu kwa ajili ya sakramenti ya kipaimara. Ndio maana napenda kuwashukuru sana makatekista wetu. Nyewe watuhongitsa, asante sana. Asante makatekista wetu. Nawashukuru walezi, wasimamizi na wale ambao wamejitolea kusafiri na watoto hawa katika maisha yao. Naomba isiwe leo tu kwamba umemsimamia leo umemaliza. Endeleeni nao kufuatilia maisha yao yote. Wasije wakabadilika wakawa na moyo wa jiwe. Nataka waendelee kuwa na moyo wa nyama maisha yao yote. Na naona hata huko hata kuna vijana wamesimamiwa na vijana wenzao. Msiachane, hata kama mmoja anatokea, najua ni wanafunzi, mwingine anaweza kanatoka Musoma, mwingine Songea. Lakini kuna mitandao, sivyo? Endeleeni kufuatiliana kujua huyu niliyemsimamia siku ile yuko wapi na anaendeleaje. Baadaye unashangaa amekuwa mchungaji sio wa kanisa gani la mti mmoja wa Mungu Baba na wa milele na watoto watakatifu wote. Maana kuna majina leo, majina makanisa, majina yameisha siku hizi. Majina yote yamechukuliwa. Kwa hivyo hakikisha anabaki Mkatoliki kama mlivyoimba, sivyo? Asante sana. Lakini kushukuru Baba Carlo Maloko, msimamizi wa parokia teule na halmashauri za walei parokia pamoja na kanda hii. Tunawashukuru sana kwa maandalizi haya na yote mliofanya. Nashukuru wanakwaya wetu, asanteni sana. Mungu abariki sana kwa uinjilishaji wenu kwa njia ya nyimbo. Mungu abariki sana. Na wanangu wanafunzi, asanteni sana wa sekondari Maria Nyerere. Mungu abariki sana, na kama alivyosema viongozi wetu, tunaomba salamu zetu zifike kwa uongozi wa shule kuwapa ruhusa. Tunapata shida sisi wenzenu siku hizi kupata watoto kuja kusali. Inategemea mkuu wa shule kila mahali. Akibadilika tu, hawa wanaweza kubadilika mwalimu mkuu, hamtawaona tena. Mnaweza kupata mwalimu mkuu mtu wa Mungu anajali mambo haya. Mkapata mtu wa madhehebu mengine ambayo ni ya chuki tu muda wote. Anaweza kuwa na chuki hata hujamfanyia kitu, mtu anakukasirikia eti mnakutana barabarani anakuchukia. Sasa tunayo mambo haya katika ulimwengu wetu, na anaweza kuwepo mwalimu na hata baadaye akamwambia watoto wasipate nafasi ya kwenda kusali. Lakini sisi tunaamini watoto wanapokuja kusali tunasaidia malezi yao kwa njia, mtu akiwa mcha Mungu anakuwa ni mwepesi sana hata kumlea, sivyo?
Ndio.
Na hahitaji kulelewa, huhitaji kumuhimiza. Hawa vijana wetu wakishakuwa wameiva kiimani, hawahitaji mtu kuwaongoza. Watafanya yote vizuri kwa sababu wameongoza. Na ndio maana tunasisitiza kuwe na matawi yetu. Nadhani kuna tawi la TYCS, sivyo? Lipo? Basi vizuri. Kwa hiyo matawi haya yanasaidia vijana wetu waweze kushikana pamoja katika safari ya imani. Na hiyo ndicho tunachokiomba. Tuna changamoto kubwa hata kwenye vipindi kwenda ni shida siku hizi. Unaenda shuleni kufundisha kipindi, mnapewa, wanakuambia una siku moja kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, utafundishaje? Yaani wametengeneza mazingira kwamba usitekeleze, haitekelezeki. Katekista uko mmoja, umeenda shule ya msingi labda Idomani, wamekwambia leo tunakupatia vipindi kutoka darasa la kwanza mpaka la saba. Na katekista uko mmoja, haiwezekani. Ni namna fulani ya kutaka kuto. Wakati mwingine unaenda watoto wanawapeleka kucheza mpira au kwenda kumwagilia bustani. Unaona kuna vitu kama hivi. Niliongea na mkuu wa mkoa wetu Anthony Mtaka. Alikuja tukaongea swala malezi ya vijana. Akasema unadhani kuna kitu gani? Nikamwambia, nikasema mimi tatizo liko huko huko serikalini, kwa sababu nyinyi serikali kuu inaruhusu kwamba watoto wafundishwe dini, lakini walimu kwenye mashule yetu ni tatizo, ndiko ambako watoto hawapati mafundisho. Hata tulipokuwa tunaongea jana kwenye mkutano mkuu jioni juu ya changamoto ya mafundisho endelevu kwa watoto wetu, sisi tunajua hao ukipata kipaimara huko shuleni wanaendelea kupata mafundisho kwa vipindi vya dini, lakini kama vipindi vya dini vinazuiwa, watoto hawafundishwi, alafu baadaye tutakuwa na Gen Z, sio? Tutakuwa na Gen Z ambayo haimuogopi Mungu wala haijali watu. Na hiyo ni hatari. Ni hatari. Yaani kwa sababu hapo hawajapata malezi. Sisi tulijaribu toka zamani, sisi tumelelewa na makatekista walikuwa wanakuja shuleni, wanakuja kufundisha vipindi. Na ilipangwa vizuri kwamba kuna kipindi siku hii na siku hii na siku. Kimewekwa hivi kwamba katekista anajua leo naenda kuongea na darasa la saba, leo ni darasa la sita.
Leo darasa la 5 hivyo. Kwa hivyo mambo yalienda vizuri. Mahali fulani nadhani kumetokea vurugu, wameingia watu ambao hawamjui Mungu na hawamuogopi Mungu wala hawajali watu. Na kwa sababu hiyo hawaoni kama dini ni kitu cha maana. Lakini usiombe nchi ambayo haina dini. Ukaomba nchi ambayo haina dini, manake hakuna amri inayowaongoza kuwazuia wasifanye uovu, sio? Hey, mtu anaweza kuingia hapa na bunduki na akaua watoto wote na akatuua sisi sote hapa. Kwake hakuna amri ya Mungu inayosema usiue. Kitu gani kinamzuia? Sasa vitu kama hivi tunapuuza, lakini mwisho wake ndugu zangu sio mzuri, sio mzuri sana. Kuna maeneo nchi zingine ambazo walijaliwa wakafundishwa imani miaka ya nyuma sana. Wale walifundishwa ni wazee na wengine wamekufa. Generation ya sasa Ulaya haijui Mungu. Wanasema Marekani sijui wameenda wameshuti watoto wangapi. Ukienda Uingereza sijui watoto wangapi wameua. Vitu vya kama hivi. Na mtoto pengine mtoto wa darasa la wa sekondari wa college amechukua mashine gani? Ameenda kwenye chuo cha shule ya chekechea na kuanza kuua watoto. Vitu kama hivi vinatokea katika nchi za wenzetu kwa sababu waliacha mambo ya imani. Wanasema hakuna Mungu, hakuna, msipoteze muda, hakuna Mungu. Lakini mwisho wake ni mbaya. Mwisho wake sio mzuri. Na mimi naona kwetu tukianza kupuuzia watoto wetu kutopata fursa ya kujifunza dini mashuleni, tunatengeneza kizazi ambacho kitakuja kujuta huko mbele, ambacho hakitawaliki. Hakitatawaliki, hakitamsikiliza padre, hakitamsikiliza askofu, hakitamsikiliza mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, waziri mkuu au rais, hakitamsikiliza. Kwa hivyo vipindi vya dini ni muhimu. Ndio maana ninasema hili kwa nia ya kushukuru sana uongozi wa shule ya Mama Maria Nyerere kuwaruhusu vijana wetu waweze kushiriki hapa na kuimba. Na naona kuimba kwao unaonekana wana nafasi ya kujifunza pia nyimbo, sio? Ndio. Wana fursa. Tukianza kulea hivi, mimi nadhani tunajenga taifa ambalo tuko na uhakika ni taifa la vijana wenye mioyo, moyo wa nyama, sio? Tunapofunga milango wasifundishwe dini, tunapata vijana kama anavyosema Nabii Ezekieli, vijana ambao watakuwa na moyo wa jiwe, ambao hawawezi kusikiliza mtu. Kwa hiyo naomba nishukuru tena, asanteni nyote kwa kufika, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.